We ni rafiki yake Ngwair. Yaani kiukweli kabisa we ni rafiki yake Ngwair. Na kabla sijakuuliza swali langu, niambie kama hiki ambacho ninacho ni ukweli au nilijazwa matango pori kuhusiana na CNN ya Ngwair. Wanasema verse ambayo uliweka si ambayo tunaisikia sisi hewani. Yaani kuna verse uliifanya alafu ulipokuja kusikia alichokifanya Marehemu Albert ukaona no, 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 ngoja ngoja kidogo niwe mgumu kuliko hivi ambavyo nimefanya hapa.
Kwanza ile kazi nakumbuka ilirekodiwa Jumamosi asubuhi.
Jumamosi.
Alinifuata jamaa anaitwa Antonio au Rashidi, tukaenda studio. Umeelewa? Akaniambia bana, sikia leo ndio ile siku ya kwenda kufanya lile dude sasa na Ngwair leo.
Okay.
Ndio leo kwa twenzetu. Tumefika studio pale kama kawaida, mimi nilikuwa na baa zangu tayari za hilo ngoma kwa sababu nilikuwa niko aware kwamba tulipanga tulifanya weekend, so lakini hatukujua kama ni Jumamosi au Jumapili au Ijumaa, hatukujua. Kwa hiyo ikatokea ni Jumamosi. Kama kawaida mimi nikaingia zangu pale nikapiga baa zangu kama kawaida, nikachana pale, nikamaliza nikakaa pembeni. Namsikilizia jamaa anakuja. Jamaa kuingia ndo akaanza na vile kwanza aliniambia bwana, sikia ni ngoma yangu, lakini wewe since una verse yako nafikiri hii imejipanga vizuri. Hii Chef Dude maliza, piga tu verse ya kwanza. Chapa ilale, chapisha. I was like okay. Chapisha, mimi naandikia bado namaliza. Chapo nikaingia mimi nikapiga verse nikarudi zangu kama nimevimba hivi, nimekaa pale nyuma. Namsikiliza Majani ananiambia kwamba jamani kashamaliza anaenda kupiga. Nikamwambia fresh. Kapige. Jamani kaingia vocal booth pale anaanza na mambo yake yale. Basi toa location, toa code, someka. Wapi lipo bata, wapi leo kinaeleweka. Na pesa mingi paka natamani jiteka, then watu wapo King Stone ka Jamaica ni mamodo madodo wa kirona ma gangster divas a hustler paper chase. Nikamwambia Majani narudia verse, narudia verse.
Wewe Majani.
Na hapo ulikuwa tayari ulishaiandaa muda.
Mimi na verse yangu nimetoka nayo nyumbani. Na verse nimetoka nayo nyumbani. Unajua what's funny is tukiwaambia watu kwamba jamaa alikuwa na uwezo wa tofauti, wao watu huwa hawatuelewi. Jamaa asilimia 90 ya ngoma zake ambazo mmezisikia ni freestyle tu.
Jemo aliwahi kuniambia hivyo mpaka machozi akamlenga.
Hey.
Akamwambia Ngwair ulikuwa unaweza ukachana hivi akakuvuta hivi lakini ka freestyle ana punch in.
Yes. Yes. Alafu balaa lake ni kwamba alikuwa anakaa kwenye mada.
Yeah, ndio hiyo alisema ana punch in, yani a punch out eh.
Umeelewa? Yes. Hamna mtu alikuwa na uwezo huo. Alafu kitu kingine ambacho watu wameusahau uwezo wa Ngwair, kulikuwa kuna competition kati yake yeye na Chidi Benz, Bills.
Yeah. Yeah.
Hiyo Bills ambayo Ngwair kaenda kushindana na Chidi Benz ilikuwa ni Bills ya Chidi Benz.
Ilala.
Okay.
Chidi Benz alikuwa ana perform pale kuanzia Disco Toto ile, mambo ya Sunday sijui nini bugi mpaka usiku. HK anapambania kombe mwanae. Ile kila kitu ni Chidi Benz. Kwa hiyo Chidi Benz akawa na fan base moja kubwa sana inayotokea Ilala na Kariakoo ambayo inajaa mule Bills kwa ajili yake akiwa na tukio.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama yake hivi. Kwa Ngwair kutoka mshindi pale, yani sawa sawa na mtu awe anashindana na mimi afu aje anichapie Mwanza.
Mwanza, eh. Yani it's almost
Nyumbani kabisa.
Yes.
impossible.
Yeah.
Tena sio tu nyumbani vivi, nyumbani kwa Fid Q ambaye yuko kwenye ubora wake.